Wetu jana ameunguruma duniani huko, ametoa ujumbe maalum kwenye maeneo ambayo na sisi pia Tanzania tuna changamoto nayo, na kuwataka wa Mataifa mengine kuiunga mkono Tanzania kwenye mipango yake ya maendeleo. Lakini yale ambayo pia sisi tunayafanya na wao waone kama tunachokifanya tunalenga kuwapelekea maendeleo wa Tanzania. Na amewakaribisha marafiki wenye nia njema kuja Tanzania kuja kuwekeza na mambo mengine. Kwa hiyo wito wake ni wa manufaa makubwa kwetu wa Tanzania. Kwa hili mimi sina mashaka, salamu zitafika, vyombo vya habari vipo, lakini na mimi pia nitamfikishia. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amedhamiria swala la maji. Kampeni yake bado inaendelea. Kampeni inaitwa kumtua ndoo mama kichwani. Kampeni hii ni kumwezesha mwanamama, kuwawezesha wananchi kupata maji kwa ukaribu. Na kwa kupata maji kwa ukaribu ni kupeleka maji kwenye vijiji. Mradi huu unapeleka kwenye vijiji vingi vya wilaya ya Mwanga, vijiji vingi vya wilaya ya Same na hivyo vichache vya wilaya ya Korogwe. Lakini agizo nalolitoa hapa, baada ya hotuba yangu mimi nitakapokuwa naondoka hapa, wamalize mjadala na Wizara ya Maji hapa hapa site, nini kitoka wabaki hapa hapa, wazungumze hatua iliyobaki na wakubaliane cha kufanya, kazi iendelee hapa. Hao wakandarasi waliowaajiri yeye wa kujenga hiki na hiki na hiki watamalizana hapa hapa. Hao wala kama kulikuwa na watu walikuwa wanadai, hakuna shida ya kudai kwa sababu ndio anakuja kazini na atalipwa, pesa ipo, kazi ianze hapa. Swala la umeme, kupeleka umeme kwenye lile jumba, na iagiza Wizara ya Nishati ihakikishe inatengeneza mfumo huu haraka na kuleta umeme uingie kwenye mashine usukume maji pale yaje hapa. Hapa kazi iliyobaki ni ndogo kwa mujibu wa maelezo niliyopata na watu wa wizara. Kazi hii maji yakijazwa hapa tunaanza kuyasafirisha angalau kwenye tenki la kwanza maji yafike.